Yes, karibu sana mtazamaji wa ZamaradiTV. Mimi ni Young Spaledi Faudhi ya Simba na hii ni Sport Zama ambao unaitazama hivi sasa. Kumekuwa na mambo mengi zaidi huko mitaani kuhusiana na mambo ya kimichezo. Tunajua kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara tayari imeshaisha na tunangoja msimu ujao. Hivi sasa tupo kwenye kipindi cha usajili, kila timu ikiwa inasajili vile ambavyo inaona mapengo yako upande gani. Lakini leo hii sisi kama ZamaradiTV tukasema hapana, tutazame zile sajili ambazo zimeshafanywa na vilabu mbalimbali ikiwemo Azam na tetesi kutoka kwenye vilabu vingine, lakini pia bila kusahau Singida Black Stars tayari wameshamweka Gamondi pale. Je, mipango ya Gamondi na Singida inafanana au ni tofauti? Wataweza kudumu msimu ujao au itakuwa ni kidogo tu msimu wa kwanza, msimu unaokuja wanaachana? Mimi ni Young Spaledi Faudhi ya Simba, niko na mchambuzi hapa Deo Trafi ili kuweza kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo kuhusiana na sajili hizo. Mambo, karibu sana.
Shwari. Mambo kitambo sana.
Kama ambavyo nimekueleza hapo mwanzo kwamba tutazungumza kuhusiana na sajili ambazo zinaendelea huko katika vilabu mbalimbali, lakini Simba Nouma ameshaaga klabu yake ya Simba na mashabiki. Sasa vipi kuhusiana na msimu ujao, Simba wataweza kumleta beki gani ambaye ataweza kufanya mazuri kama ambayo yeye alikuwa akiyapata, na akipata nafasi kidogo tu anaonesha kwa mashabiki wa Simba? Deo, katika hiki kipindi cha usajili kuna mambo mengi zaidi ambayo yanaendelea na tumeona taarifa kidogo kama vile imeshtukiza au haijashtukiza, kwa sababu mchezaji alikuwa na mkataba wa miaka miwili ameweza kuaga tayari mashabiki. Hili jambo linatupa picha gani katika hii klabu ya Simba na sajili kwa ujumla?
Hiki ni kipindi cha usajili, ni kipindi ambacho wachezaji mikataba yao inaisha na wachezaji wanataka kusaini mikataba mpya, na ni kipindi ambacho viongozi pia wanataka kuboresha sehemu ambayo walikuwa wamelegea. Kwa hiyo kwa upande wa wachezaji ni eneo lao la kupata faida na kupata hasara. Mchezaji ukiondoka kwenye klabu kubwa kama Simba au Yanga au Azam, pengine ni hasara kwa upande wako, kwa sababu ni klabu ambazo zinalipa vizuri, ni klabu ambazo zinashiriki michuano mikubwa, ni klabu ambazo kwenye wanasema magiant wa Afrika pia unaweza kuzitaja. Kwa hiyo kwa upande wa mchezaji ukiondoka alafu ukaenda kwenye timu za madaraja ya kati ni hasara kwa upande wako. Lakini kwa upande wa mchezaji faida ni kwa upande wa kuongeza mikataba. Tutashuhudia mikataba mingi sana ikiongezwa kwa upande wa wachezaji, kuongezwa mishahara na bonus ambazo wamewekeana. Tukizungumza issue ya Valentine Nouma ni issue ya nafasi. Yeye kama mchezaji amejitathmini kwamba nahitaji kukua, nahitaji kuwa na level kubwa ya kushindana kimataifa na kuita katika timu yake ya taifa. Na huwezi kuitwa timu ya taifa na huwezi kukua kama haupati nafasi. Kwa hiyo yeye kama Valentine Nouma amejitathmini, ameona hapana, siwezi kuendelea kuwa abiria katika gari ambalo kila siku linasogea mbele afu mimi sisogei. Ni mazingira ambayo yanaweza kuwa magumu kwa upande wake. Kamtazama mpinzani wake ambaye ni Hussein Zimbwe, kaona siwezi kumchallenge Zimbwe, na wamepita mabeki wengi sana wa kushoto dhidi ya Zimbwe. Unaona Zimbwe ameonekana kuwa bora zaidi kuliko wao.
Wow.
Kwa hiyo amejitathmini, amejiangalia, akaona hapana. Alikuwa na bato yeye na nini yule Boka wa Yanga wakati wakiwa Kongo. Bado Boka alikuwa anaonekana kupata nafasi kuliko Nouma. Amekuja Simba amejirudia vile vile. Naona anatafuta sehemu sahihi kwa yeye binafsi kupata nafasi ya kudumu na yeye kuonekana kuwa chaguo la kwanza na sio chaguo la pili. Ndio maana amesitisha huo mkataba ambao tumeelezwa alisaini miaka miwili.
Lakini pindi alipokuwa akipata nafasi Valentine, ni kama vile kuna kitu alikuwa anakionyesha ndani ya klabu ya Simba, tofauti na mabeki wengine ambao huenda walipita wakachukua nafasi hiyo kwa Mohamed Hussein.
Yeah, of course alionyesha kitu ambacho hata mimi nilisema hapa Hussein amepata changamoto, na ni changamoto ambayo lazima yeye binafsi aweze kuongeza bidii na kupandisha soksi zake juu. Lakini yeye wewe unaona anapata nafasi na anampa changamoto Hussein Zimbwe, lakini yeye binafsi, maana wewe unaona hivyo, yeye binafsi anaona ana deserve kupata zaidi ya nafasi ambayo sisi binafsi tunaona kwamba amepata nafasi kubwa kuliko walinzi wengine wote. Kwa hiyo issue hapa ni Wewe, mimi na yeye. Sisi tunaona angeendelea kuwepo, baadaye angeweza kupata nafasi zaidi. Lakini yeye akaona hapana, nikiendelea kuwepo maybe kiwango chake kingeendelea kushuka, kwa sababu hamna eneo baya ambalo wachezaji linawamaliza viwango vyao kama eneo la benchi. Kwa hiyo ukitazama mazingira ya wachezaji na nafasi, unaona Nouma akaamua kutafuta nafasi zaidi kuliko kutafuta kukaa kwenye timu ambayo kila siku anapata tabu kupata nafasi katika kikosi cha
Kumekuwa na tu vitu vitu sana kwa Shabalala. Yaani hii sio mara ya kwanza yeye kutaka kuongezewa dau nono zaidi ndani ya klabu ya Simba. Unadhani kwamba ni beki bora zaidi anastahili hilo ndani ya klabu ya Simba?
Of course, Shabalala ni miongoni mwa beki bora kabisa kwenye ligi yetu. Tena amekuwa na consistency ya miaka takriban 10 katika performance ya juu kabisa. Wamekuja walinzi wengi wazuri upande wa kushoto katika klabu ya Simba, wameshindwa wanasema kuchukua namba ya Shabalala zaidi ya kumchallenge, na anaendelea kuonekana kuwa bora katika eneo lake. Ukitaja walinzi ambao wamefanya vizuri kwenye ligi yetu na hata kwenye taifa letu, huwezi kuacha kutaja jina la Shabalala. Story ambazo zinazoendelea ni story za kweli kabisa za Shabalala, mkataba wake umeisha, na sababu kubwa ambayo inaelezwa ni swala zima la fedha ya usajili. Fedha ya usajili ndio imekuwa changamoto kwa upande wa Simba kufikia mahitaji ambayo Shabalala anahitaji. Mchezaji mkataba wake ukiisha, kutokana na performance yake inaweza ikapanda au ikashuka. Kwa performance ya Shabalala msimu uliopita, unaona anahitaji kupandisha hela yake ya usajili. Na kila akitazama upande wa pili kwa wachezaji wenzake ambao wameongeza fedha ya usajili kwa mikataba iliyopita, mfano halisi tunamtazama Kibu Dennis, mchezaji ambaye juzi juzi tu hapa ametoka kuongezewa mkataba, na kwa taarifa ambazo ninazo zilinifikia, Kibu Dennis alipata takriban milioni 300 za Tanzania kama fedha yake ya usajili, ukiondoa pesa ya mshahara wa mwisho wa mwezi.
Yes.
Kwa hiyo akimtazama Kibu Dennis ametoka kuchukua milioni 300, akitazama yeye anataka kuchukua kiasi gani, anaona ni bora hiyo ya juu zaidi kuliko Kibu Dennis. Sijui anahitaji zaidi ya milioni ngapi, lakini ni taarifa ambazo ninazo, anahitaji zaidi ya fedha ambayo alikuwa analipwa Kibu na alikuwa analipwa yeye mwenyewe msimu uliopita.
Kibo.
Ni ndio kisehemu ambayo inazungumzwa zaidi. Swala la fedha ya mwisho wa mwezi ni swala ambalo kwa upande wa Shabalala hana shida, si mchezaji ambaye anasumbuaga sana kwenye swala la malipo, na sijawahi kusikia kwa Shabalala kugomea au kukataa pesa ambayo inatoka kwa upande wa viongozi wake wa Simba. Amekuwa ni mchezaji ambaye mtulivu, mchezaji ambaye hana maneno mengi, kazi yake ndio inaonekana zaidi uwanjani. Zipo taarifa ambazo zinamhusisha Shabalala kujiunga na upande wa pili, upande wa Yanga. Ni kweli kabisa, kwa sababu viongozi wa upande wa Yanga wamepeleka maombi kwa viongozi wa upande wa Shabalala, kwa sababu mkataba si umeisha na Simba, kwa hiyo yuko huru, anaweza kufanya mazungumzo na timu yoyote. Sasa yeye Shabalala na viongozi wake, kwa maana meneja au wakala ambao wanamsimamia kwenye upande mzima wa mkataba, kwa amefanya mazungumzo kati ya viongozi wa Shabalala na viongozi wa Yanga. Anachosubiria hapa ni Shabalala afanye maamuzi. Huku upande wa Yanga,
Namba ipo Deo pale Yanga, namba ipo kwa sababu wenyewe Yanga wanakuambia kwamba kwenye kikosi cha Yanga mchezaji wa Simba pekee atakayecheza tena anatokea benchi ni Mpanzu. Sasa upande wa Shabalala namba ipo na je, Simba pindi Nouma anapoondoka kwenye hiyo nafasi, unadhani atakuja bora zaidi ya huyo? Kwa sababu Simba amekuwa na sio mwendelezo mzuri katika kuwaleta wachezaji, kwamba anayetoka ni bora kuliko yule anayekuja.
Shabalala anacheza timu yoyote kwenye ligi yetu na kuanza, maana kucheza ni ishu ya kwanza na kuanza ni ishu nyingine. Shabalala ana uwezo wa kucheza kwenye timu yoyote kwenye ligi yetu, kwa maana anacheza Simba panga pangua, anaweza kucheza Yanga panga pangua, anaweza kucheza Azam panga pangua, anaweza kucheza Singida Black Star panga pangua. Nyie ndio mtajichagua nani wa kumweka benchi kwa performance, uwezo. Beki wa kisasa hana shida ya majeraha. Utofauti wa mabeki wengi ambao tunawazungumza especially hao wa Yanga, huo upande wa kushoto wamekuwa wakisumbuliwa na majeraha. Chadrack Boka amekuwa akisumbuliwa sana na majeraha, Kibabage amekuwa akisumbuliwa sana na majeraha.
Ni advantage kubwa sana kwa upande wa Shabalala kama akienda Yanga kupata nafasi ya kudumu, kwa sababu anaweza kuwa kakaa nyie si mnaanza kila siku, anasema hawa mechi tatu mechi nne wote waweza kawa majeraha. Akiingia sasa nyie paka mje mpone, mtakuta tayari ameshatengeneza umiliki wake katika nafasi. Kwa hiyo kwa upande wa Shabalala sina mashaka kabisa ya kuanza kwenye kosti ya Yanga. Watajichagua wale wote wawili, Kibabage na Boka, mmoja wapo akae benchi, afu yeye aweze kupata nafasi ya kuanza.
Nani atoke? Kuna tetesi ambazo zinasema Yanga wanamnyemelea Bala, mchezaji wa Sfaxien, Bala Moussa, ambaye Simba ni kama vile walikuwa wanamtaka wao. Wapi ambapo Simba wanafeli hadi wanazidiwa hapa na Yanga?
Si mchezaji wa kwanza kwa upande wa Simba kupokonywa na Yanga. Yanga wamekuwa na huo utaratibu kwa upande wa wachezaji wengi ambao wanawahitaji Simba, alafu wao wanaenda kuwachukua. Pacome Zouzoua amefika hapa nchini, alikuwa anaenda kusajiliwa na Simba, wakazungukana, taarifa ambazo ninazo, mambo yakawa mengi, akaenda Yanga. Stefan Aziz Ki alikuwa anaenda Simba, Yanga wakamchukua. Khalid Aucho alikuwa anaenda Simba, Yanga wakamchukua. Wachezaji wengi sana Simba wanakuwa wanaanza, afu Yanga wanaenda kuwachukua. Ishu kubwa ya Simba, wamekuwa wazungumzaji wazuri kuliko watendaji. Yani kweli wanafanya mazungumzo kwa mchezaji na wao, lakini inapokuja issue ya pesa inakuwa ni shida kwa upande wao, mpaka waende kukaa kwenye vikao vyao wazungumze, hela itoke, alafu ndo waje kumchukua mchezaji. Wakati huo Yanga wao hawana story. Yani mchezaji mzuri anaenda Engineer Saidi saini hapo, baadaye utakuta pesa yako kwenye account. Kwa hiyo Simba kinachowachelewesha sio walipaji kwa haraka kwenye usajili ambao wanaofanya. Wamekuwa wazungumzaji wa muda mrefu, kitu ambacho wachezaji wanaona kama hawako serious, wanaenda upande ambao wako serious, kwa sababu pesa ikiwekwa mbele mchezaji aweze kuvumilia.
Yes.
Kwa hiyo sio mchezaji wa kwanza, tayari wamepokonywa mchezaji mwingine juzi tu hapa, mshambuliaji Celestine Ekue kutoka Aseki.
Ambaye walikuwa wanamtaka kutoka Sekini Mosa.
Alikuwa na mkataba kabisa wa Simba, mkataba kabisa wa miaka miwili na Simba. Mchezaji ka demand dola 100,000, milioni 260. Mchezaji ka demand, bana, nahitaji dola 100,000 niweze kuja kujiunga na nyie. Hebu subiri kwa viongozi wa Simba, hebu subiri kwanza turudi ofisini alafu tujue tunamalizana vipi kwenye swala la pesa. Yanga wamesikia hiyo taarifa, bana, kuna mshambuliaji huko anafunga hatari. Shingapi? Dola 100,000.
Imepelea.
Ya, imepeleka hela mfuko wa shati imelipwa. Very soon watamtambulisha Celestine Ekue kuwa mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo ni hivyo, yani Simba apunguze story, wamekuwa na story nyingi sana.
Simba wapunguze story, wamekuwa na story nyingi sana. Ukiangalia sajili ambazo tunaziona kwa vilabu vingine, mfano Azam, wamekuwa na wenyewe hawana mambo mengi. Wamemtambulisha Malima, wakaja wakamtambulisha Aishi, wakaja wakamtambulisha mtoto amerudi kwao Himid Mao, naye yenyewe wameweza kumtambulisha. Sajili hizi ambazo Azam wanazifanya na zenyewe zinaleta picha gani katika kikosi chao? Je, wanastahili? Lakini pia Jibril Sila ni ameondoka, tetesi zinasema kwamba anaenda Yanga.
Bado sajili za Azam naona haziwezi kwenda kukidhi mahitaji yao. Bado ni sajili ambazo wanasajili kutokana na labda wasema makubaliano yao na hao wachezaji, urahisi wa kuwapata ndio kitu ambacho nakiona. Kwa sababu kwa Himid Mao ni mchezaji ambaye sio potential kwa kiasi kikubwa. Sio mchezaji ambaye anaweza kuja kubato kwa kiasi kikubwa. Hana ule ubora ambao wakati anaondoka kwenda Misri ameshuka. Ukitaka kupata jibu kwamba Himid Mao ameshuka, hata akiitwa timu ya taifa, unaona nafasi yake imekuwa ni finyu. Wameenda kumchukua Aishi Manula. Yes, miaka 10 iliyopita ni golikipa namba 1 Tanzania, mpaka akaitwa Tanzania 1. Lakini hapa katikati majeraha, ubora wa wachezaji ambao wanakutana nao kwenye eneo la golikipa, na yeye kutoonekana kukizi mahitaji ya walimu ambao amewafundisha katika kikosi cha Simba, hasa katika staili yake ya Sio ya kudaka, ya kucheza, kwa sababu magolikipa sasa hivi sio tu mikono, miguu pia imekuwa ikitumika.
Mepesi.
Sasa yeye ameonekana kuwa mzuri sana kwenye mikono, lakini miguu yake imekuwa haitumiki sana kwenye kuanzisha mashambulizi. Wakaanza kumuondoa taratibu, ndio huyo mara Ayoub Black Lady, sasa hivi Pilipili Kamara.
Yes.
Kwa hiyo unaona sajili nyingine ya pili kwa upande wa Azam imesajiliwa kutokana na mazoea kwamba aliwahi kuwa golikipa mzuri na tunaweza kumpata kiwepesi kwa sababu mkataba wake na Simba umeisha, mleteni. Kuna taarifa ambazo ninazo, wanamrejesha Edward Manyama ambaye alikuwa Namungo, alikuwa Azam, kaenda Namungo.
Yes.
Huko Namungo wenyewe ana uhakika namba ma center back sio yeye au si Kininyoni pamoja na Derrick Mkombozi, lakini unaona wamemrejesha tena kwenye kikosi chao. Kwa hiyo unaona sajili mpaka sasa hivi za Azam ambazo wamezifanya haziwezi kwenda kukidhi mahitaji yao ambayo wanahitaji kwa msimu ujao.
Bado kuna safari ndefu. Lakini Azam ameweza kustruggle sana kwenye upande wa makipa hapo. Sasa nataka nikuulize Deo kwamba anastahili kuletwa kipa mwingine tofauti na Aishi. Aishi awe kama ni namba 2.
Yupo Mustafa.
Ya, yupo Mustafa. Lakini changamoto ni ile ile kwa Azam. Makipa wamekuwa wakiwaangusha sana kuliko eneo la ndani.
Kuna uafadhali mkubwa sana wa Mustafa katika kikosi cha Azam msimu uliomalizika kuliko magolikipa wengine wote ambao wamepita.
Yes.
Yeah, amepita Ali Amada, kapelekwa KMC kwa mkopo, sasa hivi mkataba umeshaisha. Kina Foba, Zuberi umeshaisha. Wamepita magolikipa wengi sana ambao wameshindwa kufika lile daraja la kipindi kile la Aishi Manula.
Yes.
Kuna wafadhali mkubwa sana wa Mustafa ambaye ameweza kuonyesha kitu katika eneo la golikipa. Anafanya makosa lakini sio mabaya sana. Ni golikipa wa kisasa. Kwa sasa hivi tunazungumza magolikipa wa kisasa, modern goalkeeper ambaye anaanzisha mashambulizi, anajua kuzungumza na walinzi, anaweza kufanya saving, anaweza kucheza timu kwa upande wa wachezaji wenzake. Mustafa ni golikipa mzuri. Sioni haja yoyote kwa upande wa Azam kwenda kutafuta golikipa mwingine ambaye anaweza kuja kukaa tu benchi akakaa na kusubiri hawa wakongwe, kwa maana Aishi na Mustafa waumie ndio yeye apate nafasi, au asubiri mashindano mengine ambayo hayana umuhimu kwa upande wa Azam, labda sio yoyote acheze ndio apate nafasi. Kwa hiyo sioni nafasi kwa upande wa eneo la golikipa. Ukiondoa Mustafa na Aishi, wao wanatosha kuendelea kuwepo katika eneo hilo.
Kuna mchezaji yoyote ambao unatamani kuna namba yani au nafasi yoyote ambayo unatamani Azam akibadilisha hii basi huenda akawa vizuri zaidi msimu ujao?
Eneo ambalo Azam anatakiwa kuboresha ni eneo la ushambuliaji. Ni eneo ambalo limekuwa likiwasumbua toka msimu ambao tunamwona Feitoto anafanya vizuri. Tunamsifu Feitoto kwa kufunga magoli zaidi ya 10 plus msimu wa juzi, achana msimu ambao umemalizika, lakini ni alama mbaya sana kwa upande wa mchezaji ambaye anacheza eneo la kiungo kufunga magoli mengi alafu wapo washambuliaji. Msimu mwaka juzi, msimu mwaka huu ambao umemalizika, unaona bado eneo la ushambuliaji kwa upande wa Azam limekuwa changamoto. Mchezaji ambaye amefunga magoli mengi kwa upande wa kikosi cha Azam msimu wa 24-25 ni Jibril Sila, mabao 11 na assist 2. Ukimuondoa huyo kuna Seleli, ukimuondoa huyo kuna Junior Branco, ukimuondoa huyo kuna Hassan Diao, ukimuondoa huyo kuna Nasor Saadun. Hao wote hawajafika magoli 10. Ni tena wanacheza Azam, timu ambayo ina ubora wa wachezaji, timu ambayo ina uwekezaji mkubwa, wana washambuliaji ambao wanashindwa kufika 10 plus goal. Kwa hiyo ukitazama mazingira magumu ambayo Azam anapitia, eneo la kwanza ambalo anatakiwa kufanya maboresho ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga magoli mengi kwa msimu, kama ambavyo tunaona upande wa Simba na Yanga. Nenda kamtazame Mzize ana 10 plus goals. Nenda Simba wana Ateba 10 plus goals. Wana Mukwala 10 plus goals. Kwa hiyo waige mfano kwa wapinzani ambao wanatamani kuwazidi. Maana ili Azam awe bingwa anatakiwa akae juu ya Yanga na Simba.
Sasa unakaa vipi juu wakati hauna wachezaji ambao wanaweza kuwazidi Yanga na Simba? Kwa hiyo unaona wanapaswa kuboresha eneo la ushambuliaji.
Okay, leo tumalizie upande wa Singida Black Stars ambao wenyewe wamemleta Gamondi, kocha ambaye yuko serious sana na tuliona kwamba alivyoichezesha Yanga na alivyokuwa kocha ambaye acheki, ameshawahi kumfunga hadi Simba pale, lakini leo hii ameelekea Singida. Singida hawa ambao tunaona ni kama vile kuna muda wako vizuri, kuna muda kama wana mzaha hivi, wataelewana na kocha Gamondi?
Gamondi ni kocha mzuri sana.
Yes.
Gamondi ni kocha ambaye unaona anatamani kushinda. Nimemshuhudia zaidi akiwa na kikosi cha Yanga. Huku akiwa Wydad sija kumshuhudia.
Yes.
Akiwa katika timu nyingine sija kumshuhudia, lakini Yanga nimemshuhudia. Singida amepata kocha mzuri sana, tofauti na msimu uliopita walivyompata Patrick Aussems. Mimi nilikuwa wa kwanza kusema Patrick Aussems hawafai Singida Black Star.
Ndio.
Nilishambuliwa sana mpaka mlezi wa Singida alikuja kucomment kwenye page yangu kwamba subiria tumeshusha vifaa, lakini huyo huyo baadaye akaenda kumuondoa kwamba sio kocha mzuri. Zikaja sababu nyingi sana za leseni, sijui hajafika vigezo. Lakini moja ya shida ya Patrick Aussems, kocha aliyepita wa Singida Black Star, sio kocha ambaye anadumu sana kwenye vilabu.
Kwenye vilabu.
Hata akiwa Simba ondoka yake haikuwa nzuri. Unaona, hiyo ndio ilikuwa changamoto ya kwanza. Sikudoubt kwenye ubora wake wa ufundishaji, lakini ni doubt kwenye utulivu wake kwenye timu. Lakini kwa upande wa Miguel Gamondi, unaona hata ondoka yake kwa upande wa Yanga haikuwa mbaya, ilikuwa ni makubaliano, kwa sababu umeshindwa kufika mahitaji ambayo sisi tunahitaji, basi tunasema asante, tutaonana wakati mwingine. Na hata alipokwenda kusikia maneno mengine yoyote wala kusikia interview nyingine yoyote akizungumza Yanga, maana yake ni mwalimu wa mpira wa miguu, anajua amefundisha, akifika viwango mnavyohitaji atabaki, asipofika ataondoka.
Yes.
Amerejea kwenye ligi yetu, na itazama ligi itakuwa
Kilishindikana nini ambapo tangu anaondoka ilisemekana kuwa anaenda Singida? Ilishindikana nini?
ni mambo ya makubaliano tu ya mikataba. Mimi nimejaribu kuchimba hata wakati anaondoka Yanga hakuna, ukimuondoa engineer, maana ndio alifanya maamuzi. Watu wote hawakumuelewa engineer. Maamuzi ambayo anayafanya kwa Miguel Gamondi hawakumuelewa. Sio afisa habari Ally Kamwe, sio mkuu wa digital Privadinho, sio watu wote wale hawakumuelewa. Na palikuwa na mazungumzo mengi sana kwenye corridor, nini ambacho anakifanya engineer kwa Miguel Gamondi. Hawakutaka kuondoka. Kwa hiyo ni mkocha ambao alikuwa anamhitaji kwa kiwango kikubwa. Lakini nini sasa timu wanahitaji? Wanahitaji ubingwa, wanahitaji kufanya vizuri klabu bingwa wakati wakiwepo msimu uliomalizika. Kwa Gamondi akafanya maamuzi magumu. Kwa hiyo alivyoondoka Gamondi, unaona kuna makubaliano na yeye alishapata timu kabla hajaje Singida ili mlipa vizuri zaidi, na Singida wakamchukua Patrick Aussems, unaona wakamchukua Amdi katikati na kufundisha, akaenda zake Yanga. Kwa hiyo ni issue tu ya makubaliano, sehemu gani wamemuwai na sehemu gani ambayo wameweka kiwango ambacho anakihitaji na terms nyingine za mkataba, basi wakamwai Gamondi na Singida wakashindwa kumpata msimu ulioisha.
Okay. Huyo ni Deo Trafa ambaye tulikuwa tunazungumza hapa kuhusiana na sajili mbalimbali ambazo zinaendelea huko kwenye vilabu tofauti tofauti. Tumeanzia Simba, tumetoka Azam, tukaenda hadi upande wa Yanga pamoja na Singida hapo kuhusiana na swala zima la Gamondi, ilitakiwa ende msimu jana, kwa nini ameenda msimu ujao? Mambo tu vitu zimekuwa nyingi zaidi. Deo, una lolote la kumalizia ili tuweze kufunga mjadala huu?
Nawashukuru sana Zamaradi kwa kunipa mwaliko. Ni mara yangu ya kwanza kuja ZamaradiTV, jengo kubwa sana. Uzuri ugeni ninao tu kwenye jengo hili, lakini wafanyakazi wengi wa Zamaradi nafahamiana nao. Kwa hiyo nashukuru sana na nawatakia kila la heri katika mapambano ya kila siku.
Shukrani sana. Asante sana kwa wale ambao walikuwa wanatazama hapo mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Hii ni Zama Sport na mimi ni Young Spalletti Faudhia Simba. Asante kwa wewe ambaye unatutazama na ulikuwa ukitutazama. Ligi kuu ya NBC Tanzania bara ni ya moto kwelikweli. Je, msimu ujao utakuwaje? Ndio kwanza tupo kwenye sajili. Endelea kutazama ZamaradiTV.